Wasudanisi wako hapa, na sisi wenyewe watu wa chini kama sisi tuko hapa, huwezi enda kuenda kufanya kazi kwao. Ni ukweli, huwezi kuenda kutembea tembea huko.
Kweli.
Security ilienda wapi Kenya? Naongea hiyo kitu. Wakati wa Kibaki pikipiki zilikuwanga 75 to 65. Saa hii pikipiki inaelekea 200. Unalipa tax mpaka unashindwa utafanya nini? Bunge oye!
Aye.
Hii kitu mwenye alizindua Mungu amweke miaka mingi. Nirudi kwa mtu kama Musalia Mudavadi. Kwetu kumeharibika. Kampuni ziko tu hapa Nairobi peke yake. Huko Western hakuna kampuni. Vijana wadogo wakisoma wanasema tunaenda Nairobi kazi. Kazi gani iko hapa Nairobi? Watu tunahangaika. Na ni kwa sababu ya wale watu tuliaminia ndio hao wamefika mahali wametusaliti. Bunge oye!
Eh.
Mtu kama Musalia Mudavadi mimi nikisaliwa alikuwa tu kwa serikali. Mtu asisekee huko, president kama unasikia hii muangalie. Mtu akikaa miaka kama 10 anatoka anaenda nyumbani. Mimi niliamini sana President Ruto, lakini nimemchukia kabisa. Hata nikimuona sipendi hata kidogo. Siwezi kuongea sana, naumia.
Juu ya ile mashida unapitia.
Eh? Nachoka kabisa na hii serikali ya saa hii. Inaumia kabisa. Tunalala kwa viwanja hapa, kuna kazi. Ukienda kwa makampuni ni mahongo na tuna pesa ya kuhongana. Mpaka lini hii? Na watu wengine wametoka kama huko Rwanda, wametoka Burundi, wametoka sio wapi, wako hapo wanaendelea kwa sababu
Nasherehekea.
maisha ya kwao sio mbaya. Eh? Mtu akipata 10,000 huko kwao ni pesa nyingi. Hapa tunahangaika, tunachoka kabisa. Eh? Inaumia sana. Alafu vitu kama hii wamebadilisha sijui ni inaitwa ni shama nini? Hiyo inatufaidi na nini hiyo?
Hiyo si sijui saa sijui si.
Eh? Haya. Nikitoka hapo vitu kama NSSF. Mimi pesa yangu ilikaa huko. Eh? Hiyo pesa ni nani anafuatilianga hiyo pesa?
Na kusaidia nini?
Wakati sisi tunakatwa, wakati tukipata ajira kidogo unaambiwa NSSF wanakata hii. Hiyo pesa wakati sisi tunafutwa kazi inafuatiliwa na nani hiyo? Eh? Watu mambo yenyewe wamejaa matumbo tu kwa serikali, tunaumia, tunahangaika. Sasa unashindwanga sisi msaada wetu uko wapi? Eh? Bunge oye! Kila mtu afungue roho, aseme kile ambacho kinamuumiza kwa roho.
Eh. Eh.
Kwa sababu watu wamekaa huko tu, hakuna faida tunapata kutoka kwa hawa watu. Na sisi tunaamuka mapema tuwapigie makura, at least tubadilishe nchi yetu. Na watu wameenda huko wamekaa. Eh? Mpaka lini? Tutateseka mpaka lini? Eh? Siwezi kuongea sana na nimechoka.
Kama ni kuuza Kenya, kama ni kuuza Kenya, kama ni kuuza Kenya, uzae.
Eh? Nikirudi kwa airport. Kuna kitimbu Kenya ya samaki. Nilikuwa nimesahau ya omena. Hiyo iliuzwa wakati wa Kibaki. Sasa hii maisha imeenda juu, alafu airport ndio hiyo. Eh? Eh? Ni makosa kubwa sana. Asante.